Wabarakatuh. Alhamdulillahi almuqaddiru almaqdur almusarrifu layali wa shuhur yuliju layla fi an-nar wa yuliju an-nahara fi al-layl wa huwa alimun bidhati sudur. Ahmadu rabbi ta'ala ala na'amihi allati la tazalu tatawalla ala al-ibadi fi kulli duhur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anbiya'i wa afdalul khuyur. Wa ala alihi wa ashabihi hum atharul akhbari wadh-dhuhur. Amma ba'd, usikum ikhwa wa usi nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allah jalla wa ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, laqad kana fi qasasihim 'ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Mima rawa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala man 'ada al-marid fahuwa fi mikhrafati al-janna, wa fi riwaya wa huwa min mikhrafati min mikhrafati al-janna. Alayka bitaqwa Allah fi sirri wal alan wa qalbaka nadhifuhu min ar-rijsi wad-daran. Ndugu zangu katika dini, ndugu zangu katika Uislamu, ndugu zangu katika imani, awali ya yote kwanza nataka nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia kukusanyika katika jambo adhimu, kukusanyika katika jambo tukufu, kukusanyika katika jambo lenye fadhila. Na hii ni taufiki ya Allah, sio kila mmoja anaipata. Nataka niwaambie ndugu zangu katika imani, yuko mtu atatoka hapa atakwenda kukaa hapo maskani, hajapata taufiki ya Allah. Kuna mwingine hatakwenda kama maskani, hatakwenda kwenye michezo, ameacha majlis ya kheri, ameacha majlis yenye fadhila. Lakini nyinyi ambao mmekaa hapa, kwa hakika hapana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni sio mchache wa shukurani ndugu zangu, ni ushukuru uongozi wa msikiti huu chini ya Imamu Shaaban almaarufu Pembe. Amenipa nafasi kubwa sana. Kwa hakika mimi kwa Dar es Salaam hii ni mshika viatu wa mashekhe, ni mbeba mabegi wa mashekhe. Lakini kaka yangu Imamu Shabani akaona hapana, na wewe una haki kuja kutoa alau ni kile kidogo ambacho watu wanakijua na kukisikia, basi uje wape watu. Ni ushukuru sana uongozi wa msikiti huu pamoja na imamu, Allah nao hawalipe kila la khair. Lakini pia itakuwa si vizuri kutokuwashukuru nyinyi. Mna kila sababu saizi ya kutoka, mmetoka makazini, mmetoka kwenye biashara, akili zimechoka, miili imechoka, inahitaji kwenda nyumbani mapema kwenda kupumzika. Lakini ukasema hapana, wacha hizi dakika 45 nifaidike nazo niweze kupata thawabu. Wewe ambaye Umeweka nia hiyo, na wewe pia nikushukuru, kwa sababu bila kusikilizwa na watu mimi siwezi kutoa darasa. Ndugu zangu, baada ya shukurani hiyo, kama mlivyojulishwa na imamu kwamba majlisi yetu ya leo itakuwa na unwani, kichwa cha habari kinachosema fadhail iyadatul marid, fadhila, ubora, thawabu za sisi wazima kwenda kuwatembelea wagonjwa. Na kwa nini nimechagua mada hii? Nimeichagua mada hii kwa sababu miongoni mwa ibada ambazo ni mahajura, ibada ambazo zimeachwa, sunna ambayo watu wameiyama, ni sunna au ibada ambayo Bwana Mtume ameifunza na kuhimiza ya kutembelea wagonjwa. Tumeiacha kabisa ndugu zangu. Ndio maana jana imamu wangu aliponiuliza, Sheikh, una mada gani? Nikamwambia bwana, nina mada moja nataka nikumbushe kwa watu. Mada gani? Fadhila za kwenda kuamkia wagonjwa. Hadithi zimekuja nyingi, hadithi sahihi, vitabu vyote vya Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, Sunani Abu Daudi, Sunan Tirmidhi, ukifika kuna milango imetungwa ya jambo hili, babu iadatul maridh, mlango unazungumzia habari za kwenda kuwaamkia wagonjwa. Kwa nini jambo hili wanawazuoni wamelitungia milango na limewekwa kwenye vitabu? Na ndio maana nami nikapata ujasiri wa kuzungumza habari hii. Ndugu zangu, kabla tujaingia kwenye mada, katika aya ya 11, 111 katika surati Yusuf, aya ya mwisho kabisa kama ni surati Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha akisema, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika vile visa vya mitume, historia za manabii na mitume iliyopita ni mazingatio kwa watu wenye luba. Na Allah ametumia luba, akutumia aklan wala kutumia hijran wala kutumia hija, ametumia luba. Luba ni akili, lakini ni akili yenye uwezo wa hali ya juu kushinda akili nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani amezitaja akili kwa majina saba, zote ni akili. Hijri ni akili, aqlu ni akili, hijja ni akili, luba ni akili. Lakini luba ni akili ambayo ina uwezo wa juu wa kufikiria na kung'amua mambo. Ndio maana akasema laqad kana fi qasasihim, hakika imekuwa katika visa vya mitume na manabii, ibratun, ni mazingatio, liulil albabi, kwa watu wenye akili ya hali ya juu. Ma kana hadithan yuftara, visa vya manabii wote, kino Yusufu, kino Ayuba, kino Muhammadi, kino Idrisa, kino Shuaibu, kino Luti, ma kana hadithan yuftara, haikuwa ni mazungumzo yenye kuzushwa tu kwamba Qur'ani eti imeandika ili kufurahisha watu. Haikuwa hivyo. Walakin tasdika alladhi baina yadayhi, visa hivi vimeswadikisha yale yalopita katika Taurati, katika Injili. Angalia, Qur'ani inazungumza habari za Nabiullahi Ayub, ni mamilioni ya miaka, mamilioni na maelfu ya miaka imepita, lakini Qur'ani imekuja kusadikisha kisa cha Nabiullahi Ayubu, imekuja kusadikisha kisa cha Nabiullahi Yusufu, imekuja kusadikisha kisa cha Nabiullahi Shuaibu. Visa vyote ni tasdika. Alafu wahudan wa rahmatan liqaumi yu'minuna. Visa hivi na hizi historia sio ni vitu vya kuchekesha, bali ni miongozo visa hivi, bali ni rehema visa hivi, lakini kwa watu waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mada yetu hii ya ubora wa kuamkia wa kutembelea wagonjwa, imebebwa na historia kubwa katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imepita. Ukianza na Muhammadi, yeye mwenyewe aliamkiwa wagonjwa na akamkiwa. Ukenda kwa Nabiullahi Musa, alitembelewa wagonjwa na yeye akatembelewa. Hakuna mtume. Kwa nini? Kwa sababu ugonjwa Ni jambo mtambuka, kila mmoja lazima atakuwa nalo. Leo kuna wenzetu ni wagonjwa na sisi ni wagonjwa watarajiwa wa kesho. Ndio maana katika jambo kubwa kabisa ambalo siku ya Kiyama, na naomba jambo hili niligusie kidogo kabla sije kwenye mada, ni ile hadithi ya Abu Barzata. Bwana Mtume aliposema la tazulu kadaman abdi yauma alqiyamati hatta yusala an arba'in. Baada ya kufufuliwa sisi na kusimamishwa katika mahshar, uwanja ule, kwa ajili ya kupewa hisabu zetu, waheri wapewe kheri yao na washari wapewe shari yao. Mtume asema pale hautoweza kunyanyuka mguu wa mtu kwenda peponi wala kunyanyuka mguu wa mtu kwenda motoni mpaka aulizwe maswali manne. Haya maswali ni muhimu sana, ni muhimu sana maswali mashekhe. Moja kati ya maswali ambayo ni swali la pili, la kwanza utaulizwa an umruka, umri wako, fima afnaq. Mtume asema uliutumia vipi, umeutumiaje umri wako? Angalia leo nyinyi mmetumia umri wenu katika jambo la kheri. Mmekaa hapa, malaika wa Allah wameshuka, malaika wa Allah wametandaza mbawa zao, wanatuombea maghfira, wanatutaja kwa majina, kututakia msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunafanya jambo hili. Huu ni kutumia vizuri umri wetu. Lakini pia katika swala ambalo utaulizwa ni an jasadika, au wa fi riwaya an shababika, mwili wako wakati una afya nzuri, hujakuwa mgonjwa wa kutembelewa, wa kulishwa, uliutumiaje? Swali hili liangalie sana ndugu yangu. Mwili wako unautumiaje? Ujana wako, nguvu zako unatumiaje? Kwa hiyo sisi ni wagonjwa watarajiwa, na wanasema kama tadinu tudanu, utakavyofanya ndio utakavyofanyiwa. Ukishika ibada hii ya kwenda kuwatembelea wagonjwa, ima majumbani, ima mahospitalini, tambua na wewe utakuja kutembelewa na watu ambao huwajui, ima uko nyumbani, ima uko hospitalini. Lakini kabla sijaingia kwenye mada yangu, nataka niwape neno ndugu zangu. Mgonjwa ni baada ya kuwa ni mzima. Huwezi kuitwa mgonjwa mpaka tuko kwenye uzima. Hivi sasa sisi Allah ametupa neema kubwa sana. Ametupa neema ya uzima. Katika neema zote duniani, la ni'matan a'zama min as-siha, imekuja kwa ismu nakra, sio maarifa. La ni'matan a'zama min as-siha, hakuna neema yoyote unayojua wewe duniani ambayo ni neema kubwa kama neema ya uzima. Pesa hazina nafasi kwenye uzima, cheo hakina nafasi kwenye uzima, madaraka hayana nafasi kwenye uzima, kujua, kusoma na kuandika hakuna nafasi kwenye uzima. Ni uzima peke yake ndio unaendesha mambo haya. Uzima ndio utakufanya wewe kiongozi watu wakuelewe, ni uzima. Uzima ndio utakufanya wewe uwe na hela watu wakujue una hela, ni uzima. Ni uzima. Kwa hiyo Allah ametupa neema kubwa sana. Ndio maana katika hadithi moja Mtume sallam anasema man asbaha minkum fi aminan fi sirbihi, yule ambaye atapambaukiwa miongoni mwenu akiwa ana amani katika kibanda chake, sio nyumba, kibanda. Kwa nini? Mtume hakutaka kuipa nafasi sana dunia. Alafu muafa fi jasadihi, mtu huyo ambaye ana amani, amani ya roho, amani ya kimwili, amani ya kiakili. Watu wengi wanajua amani ni vile kutokuwa na vita, kutokuwa na nini. Nchi inaweza ikawa haina vita, imetulia, lakini ukawa huna amani, ukatamani ardhi ipasuke uingie, wewe huna amani ya roho, huna amani ya akili, huna amani ya nafsi. Sasa Mtume asema yule ambaye atapambaukiwa katika kijumba chake akiwa ana amani, alafu muafa fi jasadihi, mwili wake una afya nzuri, inda hukutu yaumihi, Alafu anamiliki chakula cha siku moja tu. Mashekhe, Mtume swalla sallam anasema fakaannama hizati lahu dunia, mtu huyu thamani yake ni sawasawa na mtu ambaye anayemiliki dunia. Ile thamani ya kuwa na afya wewe ni sawasawa unayemiliki dunia. Kwa hiyo afya sio mchezo. Anasema wanachuoni, asihatun tajun ala ruusi asihahi, au asihatun tajun la yaarifuha illa saqim. Uzima ni cheo, uzima ni ufalme, uzima ni taji. Hakuna mwenye kujua taji hilo isipokuwa mgonjwa. Kuna mtu atamani leo hii umpe umaskini wako na uzima wako akupe utajiri wake, hana thamani nao utajiri wake, anatamani. Sasa sisi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema ya uzima, kwa hakika ni lazima turudishe shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na shukrani yenyewe ya kurudisha kwa Allah, ndugu zangu, ni adau almaamurati wa bu'di ani manhiyati, ni kutekeleza. Ukiwa una mzima, una afya nzuri, tekeleza yale yote ambayo Allah ameamrisha, tekeleza ndugu yangu. Na ukiwa una afya nzuri, jiepushe na yale yote ambayo Allah kupitia mtume wake Muhammad ameyakataza, jiepushe nayo. Allah hakukupa uzima eti uje ufanye maasi, la khasha. Allah hakukupa uzima akukupa afya uje muasi Allah subhanahu wa ta'ala, la khasha. Allah amekupa uzima kwa ajili ya kuja kumwabudu. Ndio maana siku zile utaulizwa anjasadika, afya yako uliitumiaje? Kwa hiyo sisi Allah ametupa uzima mashekhe. Mada yetu ni kuwazungumzia namna ya kwenda kuamkia wagonjwa. Angalia, kabla sijaingia kwenye mada yangu katika masala ya uzima, Mtume sallam aliposema ikhtanimu khams qabla al-khams, neemeka na mambo matano kabla mambo matano. Katika mambo matano akazungumzia Mtume, neemeka na afya yako kabla ya maradhi yako, kwa sababu ipo hadithi ya Bwana Mtume inatuambia sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume kwamba idha maridha al-abdu au safara, atakapoumwa mja au yule mja akasafiri, kataba Allahu ta'ala lahu ujuran, Allah anamwandikia mtu yule alioumwa au alosafiri malipo makana yaamalu fi sihatihi, kama vile alivyokuwa akifanya katika uzima wake. Naomba tuwe pamoja mashekhe. Hii ni hadithi sahihi, ipo katika Sahih Bukhari. Tumesema anaposafiri mmoja wenu au akaumwa mmoja wenu, lakini mmoja wetu huyu alosafiri au ambaye alikuwa anaumwa, wakati wa afya yake alikuwa akifanya ibada zote, akifunga sunna, akiswali sunna, akiswali faradhi, akitoa sadaka, akitembelea wagonjwa, mambo mengi anafanya. Siku akiumwa akiwa hawezi kuyafanya haya, kataba Allahu lahu, Allah anamwandikia mtu huyu makana yaamalu, yale alokuwa akiyafanya katika uzima wake. Hii ndio faida ya kutumia afya, na hii ilaswadikiwa pale Allah aliposema illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun khairu mamnun. Wanazuoni wamegawanyika katika hii falahum ajrun khairu mamnun, kwamba malipo haya ni baada ya kufa au vipi? Lakini yuko mwanachuoni ambaye ametafsiri hii akasema falahum ajrun, watu hawa walioamini na kufanya matendo mema watakuwa wana malipo yenye kuendelea, khairu mamnun, yasio katika, kwa sababu wakati wa afya zao walikuwa wakifanya matendo mema, wakati wa kukaa kwao nyumbani, kukaa hawezi, kulala hawezi, Allah malipo yake hayakati, kwa sababu wakati wa afya alikuwa akifanya matendo haya. Wako wanazuoni tafsiri aya hii hivyo. Wako wengine wanasema kwamba khairu mamnuni ni vile ukiingia peponi Vitu vya peponi haviishi. Kwa kuwa ni mwanachuoni kasema neno hili, twamkamata maneno yake. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema, falahum ajrun, watu hao wana malipo khairu mamnun, yasiyokwisha. Bimaana pale unaumwa malipo yako yanakuja kama vile ulivyokuwa ukifanya wakati wa uhai wako. Na kadhalika mwenye kusafiri, ukiwa hapa mjini waswali raka 4 wafunga, siku umekwenda zako safari, si waswali raka 2 walipo thawabu za raka 4, ukufunga walipo thawabu za kufunga. Alikuwa anataka niweke sawa kidogo namna ya kutumia afya zetu. Tuzitumieni sana afya zetu kwa ajili ya Allah, ndugu zangu katika imani. Sasa turudi katika mada yetu, iadatul maridh, kwenda kuamkia wagonjwa, kwenda kuwatembelea wagonjwa. Hadithi yapokewa na Abi Bakta radhiallahu anhu, anasema Ali bin Abi Talib akhadha yadi, Ali alinikamata mkono wangu siku moja, akamwambia sahaba, intalik ma'ana, twende, nauduhu hasanan, tukamwamkie Hasani anaumwa. Asema falamma ataina, tulipofika nyumbani kwa Hasani, fawajadna Aba Musa, tukamkuta Abu Musa na yeye amekuja kusalimia. Angalia wenzetu masahaba walikuwa hawaachi ibada. Ndio maana siku zile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposimama akauliza masahaba wake, man asbaha minkum saiman, nani leo amepambukiwa hali ya kufunga? Masahaba wa Mtume wakanyamaza kimya. Akanyanyua mkono Abubakar Siddiq akasema, ana ya Rasulullah, bitu biniyata sawmi, jana nililala na nia kufunga, leo nimefunga. Akauliza tena Bwana Mtume, man ada minkum maridha, leo nani kaenda kutembelea mgonjwa? Yaswadikiwa Mtume aliuliza maswali haya ilikuwa ni kwenye swala asubuhi, maswahaba hawajatoka. Wengine wanasema hapana, ilikuwa ni swala ya saa 7. Lakini hawa wanasema swala asubuhi, wanasema Umar ibn al-Khattab alimwambia Mtume, ya Rasulullah, ma barahna minka, hatujaondoka tuko na wewe ya Rasulullah, vipi twenda muamkia mgonjwa? Akanyanyua mkono Abu Bakar Siddiq akasema, ana Rasulullah, akhbaruni bil ams ana akhi Abdurrahman marid, jana walinipa habari kwamba ndugu yangu Abdurrahman alikuwa ni mgonjwa. Sasa wakati natoka zangu nyumbani nakuja msikitini, nikapita kwake kumsalimia. Mimi nimemsalimia mgonjwa asubuhi hii. Angalia maswahaba ambao walikuwa hawachezi na afya, lakini hawachezi na wakati. Bwana Mtume akauliza tena, man tasaddaka minkum al-yawma, nani katoa sadaka leo? Maswahaba kimya. Umar akasema, ana ya Rasulullah, mimi. Na Abu Bakar akasema, ana ya Rasulullah, mimi ya Rasulullah nimetoa sadaka. Inabni, mwanangu huyu, wakati tunatoka nyumbani kuja huku, akhadha qisa al-khubz, alichukua kipande cha mkate wa jana umebakia, akawa anakula nyumbani njiani. Fa idha bibabi almasjid, khafla, tuko msikitini kwenye mlango, sailun yasal, tukamwona ombaomba kanyosha mikono anaomba. Fa akhadhtu qisa fa ataituhu, nikachukua kipande cha mkate nikampa yule ombaomba. Angalia wenzetu hawa ambao walikuwa hawachezi. Wewe wataka mpaka usikie anaumwa ni baba yako, usikie anaumwa ni kaka yako, usikie anaumwa ni ndugu yako. Tena saa nyingine uweze ukakaa siku 3 hospitalini hujafika, au nyumbani kwako hujafika, uko bize.
Ni ibada ambayo imeamwa sana. Katika ibada iliyoamwa ni ibada hiyo. Sasa Ali alipofika pale kwa Hassan kwenda kumsalimia, wakamkuta Aba Musa. Ali akamwambia Musa, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nilimsikia Mtume wa Allah akisema hatoki muumini kwenda kumsalimia mgonjwa illa salla alaihi alfun malak hatta yarji'a, isipokuwa yule mtu anapotoka nyumbani kwake kwenda kumsalimia mgonjwa, ima hospitali ima nyumbani, faida hiyo, basi malaika 70,000 salla alaihi 70,000 malak, wanamwombea dua malaika 70,000 mpaka arejee. Na kama alikwenda kusalimia asubuhi, watamwombea dua mpaka jua lazama. Na kama alikwenda kusalimia jioni, watamwombea dua mpaka asubuhi. Malaika 70,000. Hadithi sahihi, hadithi sio dhaifu, ni hadithi sahihi. Tunatakaje Uislamu? Tunataka Allah atupe nini? Lakini katika kumwamkia mgonjwa kuna thawabu kubwa, kwa sababu ndani yake kuna ulfa. Ulfa ni ule umoja, yani yule mgonjwa akiwa anaumwa, wewe ukienda, anajiona kumbe mimi ni mtu wa watu, na Allah kalimiza ili sisi. Lakini kuna nini? Kuna shafaq, kuna huruma kutoka kwako wewe nyumbani kwako kwenda hospitali au kwenda nyumbani kwa mgonjwa. Hii ni dalili ya wewe una huruma. Hii ni dalili ya kwamba wewe una imani. Lakini pia kuna ile taanis, kule kwenda kumliwaza yule mgonjwa na kumfariji mgonjwa. Yanapokusanyika mambo haya, Allah anakupa thawabu kubwa sana. Wewe uliyekwenda kumsalimia mgonjwa, kwa mujibu wa hadithi hii, malaika 70,000 wanakuombea dua mpaka unarejea, na sio kurejea tu, kama ulienda jioni mpaka asubuhi. Faida moja kubwa sana hii. Nani asiyetaka kuombea dua na viumbe vitukufu? Nani? Viumbe ambavyo ni mukarrabun, viko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe ambavyo ni maasumina, ambavyo havina madhambi, dua zao ni makbulu malaika. Hapa sisi twaringa, twasema kwamba tuna malaika wamekuja juu yetu, kwa sababu malaika wanatuombea dua, na dua ya malaika ni makubulu, inakubaliwa. Ndio maana mwatakiwa mtulie mnapokuwa sehemu kama hizi, mtulie, sio na pupa. Na Ibn Rajab anasema almu'min fil masjid kasamaki fil ma'i, muumini anapokuwa msikitini anavyoona raha na kutulia ni sawasawa na samaki akiwa yuko baharini, yuko kwenye maji. Walmunafiqu fil masjid, sio sifa nzuri sana hii. Mtu ambaye si muumini ana sifa hii iliyoitaja ya unafiki, anapokaa msikitini katairi fil qafs, kama vile ndege katika banda lake vile, katika tundu lile. Ndege ukimtia kwenye tundu umemfungia, lakini atakafanyeje? Atakakimbie. Kwa tuna sifa ya uumini sikutulia kwetu hapa, na Allah tulipe kwa ajili ya hili. Kwa hiyo faida ya kwanza ndugu zangu katika imani ni faida hiyo ambayo nimeitaja hapo. Muumini anapata thawabu kubwa sana sana kwa kwenda kumwamkia mgonjwa. Innal muslima idha aada akhahu lahu almuslim, Muislamu atakapotia nia na kukusudia kwamba sasa naenda kumwamkia ndugu yangu Muislamu, lam yazal fi khirfatil jannati hatta yarji'a. Mtume asema mtu huyo hatoacha kuwa yupo katika mabustani ya peponi au ngazi zile za peponi. Aidul maridha min mikrafatil janna, kwenda kumwamkia mgonjwa unajijengea we ngazi za peponi, yani pepo yako tayari imeandaliwa. Ndio maana katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallam anasema Idha ada almuslim maridhan, Muislamu anapokwenda kumsalimia mgonjwa, nadahu munadin, anapigiwa kelele kutoka mbinguni huko, ananadi mwenye kunadi, antibta wataba mamshaka. Wewe mwenyewe hujui tu, lakini malaika anapiga kelele kwamba umefanya jambo zuri na mwendo wako unaotembea ni mwendo mzuri. Watabarra'ata fil jannati manzila, na tayari umejiandalia wewe katika nyumba, katika pepo, nyumba iliyokuwa nzuri. Hii ni faida mashekhe wanakuamkia wagonjwa. Jiulize katika nafsi yako, lini umekusudia bila kuwa na ndugu yako kule wapi kule Muhimbili, kwamba mimi sina ndugu, lakini leo nataka niende katika wodi ya mifupa nikaangalie. Umelifanya lini hilo? Lini umesikia jirani yako anaumwa ukapoteza muda lao dakika 10 kwenda kumsalimia? Umelifanya lini? Mal jawabu idha suilna wa maulana shahidu idha fa'alna. Nini tutamjibu Allah? Twenda kumwambiaje Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa Allah ni shahidi kwa ambayo tunayafanya? Kwa hiyo masala ya kumwamkia mgonjwa ni masala muhimu sana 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 sana. Ma min muslim yaudu musliman, tumesema kuna muislamu yote ambaye atafikia hatua ya kwenda kumsalimia muislamu, ila kila hatua moja anokwenda kumsalimia muislamu Allah anamfutia yale madhambi yake, na hatua nyingine Allah anamtengenezea thawabu zake. Na masala haya yana faida upande mbili. Upande wa kwanza ni wa kwako wewe mwenyewe, unapata faida ya thawabu, lakini pia ukifika kule hospitalini au nyumbani kwa mgonjwa, ukienda kuangalia wale wagonjwa hali zao zilivyo, ulivyokwenda sivyo utakavyorudi. Na kama uamini ibada hii ifanye. Jumapili uende kazini, kusudia kabisa na kwenda Ocean Road, na kwenda kutembelea wagonjwa wenye kansa kwa ajili ya Allah, kusudia kabisa. Alafu kaangalie mazingatio yaliokuwa nayo wenzetu, ambayo saa nyingine mtu ajuisa anaitamani, lakini hapa kwenye koo haipiti, kansa imebana hapa mpaka afenue hapa kwenye utumbo, kaikiwa kibomba, anapitisha maji na hapa. Subhanallah, wewe ni mzima, wewe una afya, katembelee wagonjwa. Faida ya kwanza ni thawabu utazipata. Faida ya pili ni wewe utapata mazingatio makubwa sana. Na ninakwambia vile ambavyo utakwenda hospitalini sivyo ambavyo utakavyorudi kiimani. Imani yako itakuwa imezidi zaidi. Na kama uamini hili, lijaribu. Na haya tunatakiwa tuyafanye. Bwana Mtume kayafanya. Mtume katembelea wagonjwa. Hadithi ile ambayo ada nabiyu ghulaman yahudiyan, Mtume alikwenda kumtembelea kijana yule wa Kiyahudi, alikuwa kumtembelea Mtume. Yule kijana alikuwa hajasilimu. Alipofika pale, daahu ila alislami, Mtume akamlingania baada ya kumuona hali yake sio nzuri sana, na sasa anaelekea katika sakratul maut. Mtume alimlingania kusilimu, fa aslama, yule kijana akasilimu. Angalia faida ya kumtembelea mgonjwa. Ina maana kama si taufiki ya Allah, kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa yule kijana, ingewezekana kijana yule ingekufa kafiri. Lakini Mtume pia alimtembelea miake wakati anaumwa. Mtume alimlingania kusilimu, fa aba, yeye akakataa. Yeye akakataa kwamba bwana, mimi kusilimu sitaki. Kulikuwa na wazee wenzie pale kwenye kitanda, ile misanadidi ya Kikuraishi, mzee yule akawa anaona aibu, lakini ni kadari ya Allah ilikuwa ishaandikwa tayari, akakataa kusilimu, akafa hali ya kuwa si Muislamu.
Kwa hiyo kuna faida, wewe unafaidika na yule mgonjwa unakwenda kumtembelea na yeye anafaidika. Anafaidika nini? Anafaidika kujiona kwamba kumbe mimi ni mtu wa watu, kumbe mimi napendwa, kumbe mimi napatilizwa, kumbe mimi najulikana. Kwa vitu hivi unaweza ukampa nafuu mgonjwa wewe kwa kwenda kwako pale. Yule mgonjwa kutembelewa na wazima ni dawa. Udul maridha, tumesema kawatembeleeni wagonjwa, nendeni mkawamkie wagonjwa. Katika kuwatembelea wagonjwa kuna ibra, kuna mazingatio ambayo wewe unayapata na mgonjwa anayapata. Wallahi, nenda hospitalini ukaangalia neema uliokuwa nayo wewe. Nenda Muhimbili, nenda Ocean Road, katembelee wagonjwa wa kansa, ukamwangalie mwanadamu anavyotoa harufu kabla hajakufa, ukamwangalie mwanadamu alivyobadilika kabla hajakufa. Nenda, wewe una neema, neema yako unaitumiaje? Wewe una fursa katika afya yako, kapate mazingatio kwamba neema hii hawana. Lakini tambua na wewe ni mgonjwa mtarajiwa, mahama kana, mahama kana. Maradhi hayana cheo, maradhi hayana tajiri, maradhi hayana kabila, maradhi hayana mbabe, hayana maradhi. Na yakija maradhi, utakwenda India mara 10, utakwenda China mara 10, maradhi yako pale pale yaondoki. Maana Allah atakakuonyesha kwamba mimi ni mkubwa zaidi ya wewe. Wa Ayuba idh nada rabbahu, ambao Muhammad, kumbuka habari za Nabiullahi Ayub wakati alipomnadia Mola wake Ayub alipopatwa na maradhi mazito, inni masani ya shaitanu binusbin, anasema Ayuba, nimepatwa mimi na balaa, nimepatwa mimi na dhiki, nimepatwa na mtihani. Ni kisa maarufu sana. Lakad kana fi kasasihim ibratun liuli albabi, katika visa vya mitume mashekhe sio kufurahisha, yawe ni mazingatio. Kama aliumwa Ayub, wewe nani ambaye utaumwa? Kama aliumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaumwa Muhammad akafikia hatua kuswali kutoka msikitini hawezi, anafatwa na Abbas, anaambiwa Muhammad Answari wa Madina wamekusanyika wako katika msikiti wako hapo, wanaogopa kufa kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaogopa Mtume Muhammad utaondoka. Mtume akafatwa na Abbas, akafatwa na Fadhli, wakamshika mmoja bega huku, mmoja bega huku, wakamleta mpaka msikitini kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kichwa chake amekifunga. Wanasema watu wa tarehe kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maradhi aliyomuua ni maradhi ya kichwa, na sababu ni ile nyama aliyopewa Khaibar na yule mwanamke wa Kiyahudi siku zile, akafa yule Sharhabilu sahaba yule, Mtume akaitema ile sumu ilibaki katika mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ilikuwa sababu kufa kwake, na ndio maana alikufa na maradhi ya kichwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja mbele ya msikiti akawaambia masahaba, nimesikia habari zenu nyinyi kwamba mnasononeka, hamtaki kula, hamtaki kutoka msikitini, kwamba mimi mtume wenu naumwa. Hebu nipeni habari, ni nani mtume kabla yangu mimi? Angalia, mtume anawatia moyo masahaba, hebu nielezeni ni mtume gani ambaye alikuwepo kabla yangu mimi alafu akakaa milele? Hebu nipeni habari. Akamwambia, inni mulaki rabbi, mimi nataka nikutane na Mola wangu, wa innakum lahikuna bi, na nyinyi mtakutana na mimi. Subhanallah. Masahaba wakaangusha vilio kuona kwamba ni maneno ya mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad anaumwa kutembea hawezi, miguu yake haikanyagi kwenye ardhi. Yakhtu, Anategemea waliomshika Muhammad ambaye ni bora viumbe, aliumwa. Wewe ni mgonjwa mtarajiwa. Mahama kana, fanya mazoezi, fanya diet, ujifanye uli mafuta, sijui vyakula. Maradhi hayaangalii hivyo. Walimu wa mazoezi wanakufa na visukari. Tahadhari sawa, tukabali, hatukatai eh? Tahadhari ipo, lakini la yughni adharun min qadar. Tahadhari ya mwanadamu haiwezi kashinda kadari ya Allah hata siku moja. Madamu Allah amekuandikia utaumwa, fanya mazoezi usiku na mchana, utaumwa tu, utaumwa. Kwa sisi ni wagonjwa watarajiwa, tunatakiwa tukapate mazingatio kwa wenzetu ambao ni wagonjwa wa sasa, ili kupata thawabu na kupata nini na kupata mazingatio. Lakini katika kule kumwamkia mgonjwa ziko taratibu ambao wanazuoni wamezipanga, akiwepo Ibn Jauzi ameelezea adabu ya adatul maridh, mifumo ya kwenda kumwamkia mgonjwa. Moja kati ya adabu za kumwamkia mgonjwa, mashekhe, la yutilu julusa inda almaridh, ni kuto kurefusha muda sana kwa yule mgonjwa pale. Mmekaa nyinyi watu watatu, watu wanne, mkiondoka yule mgonjwa mnamtia simanzi. Nyinyi muona ni kumpenda, ni kweli, lakini mmekaa naye nusu saa, lisaa kasorobo, mkiondoka pale mnamtia simanzi yule mgonjwa. Wanazuoni wakapendekeza kwa hili, haifai mgonjwa kukaa sana kwa mgonjwa, miongoni mwa adabu za kwenda kumwamkia mgonjwa. Lakini jengine ni waktu ziara, muda wa kwenda kumtembelea mgonjwa. Wala alhamdu, mifumo ya hospitali zetu imefuata mifumo ya Uislamu kabisa piwa. Asubuhi saa 2 mwatolewa, mgonjwa analala. Sema daktari, ndio mtume, maagizo bwana mtume yale. Atapata kailula yake pale mgonjwa yule kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kamka, saa 10 mwingia nyinyi. Mtume asema qilu fa inni aqilu, laleni mchana, kwani mimi mtume pale alikuwa nalala mchana. Usingizi ule mchana ni moja kati ya usingizi wenye afya bora kuliko ni kitu kingine chochote. Hili limethibitishwa na mtume na hata madaktari ambao tunategemea wamelithibitisha hilo. Bahati mbaya sisi watu wa Dar es Salaam hatuna usingizi wa mchana, kwa sababu hata wa usiku wenyewe utaupata nusu. Waamka saa 10 walala saa 5. Kailula utaipata saa ngapi hapo? Mtume asema qilu, laleni kailula, fa inni aqilu, mimi mwenyewe mtume nalala kailula. Kwa nini? Ukiangalia historia ya kailula, angalia tu wewe usiku lala mchana, kuna majambo usiku utayafanya na nguvu zaidi kuliko nikiwa hujalala. Ukilala mchana akili yako inakuwa na nguvu zaidi kuliko ni yule mtu ambaye hajalala. Mtu ambaye kalala mchana saizi mwili wake una nguvu. Mtu ambaye hajalala mchana saizi anatamani akalale. Akifika kitandani mtu ambaye hajalala mchana akiweka ubavu wa koroma, akiguswa atasema bwana niache bwana hadi baadaye. Ndio sisi watu ambao tunalala mchana tuko hivyo. Ukitamaki ni saa 10 mwadhini adhini, wachukua udhu uenda swali, waaga. Ndio mji wetu wa Dar es Salaam huu ulivyo. Mikoa mingine unaweza ukapata kailula ya mchana unalala, kwa sababu pirika pirika sio nyingi sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni waktu ziara, ule muda kwenda kumzuru mgonjwa. Lam yurid, haijapokelewa sunnatan, hadithi tadullu ala ta'yin waktu ziara, ambayo inajulisha kuna muda maalum wa kwenda mzuru mgonjwa. Haijapokelewa hadithi, hakuna hadithi hiyo, bali wanazuoni wakapanga muda kwamba muda mzuri ni ule muda asubuhi, mgonjwa amelala kuanzia usiku mpaka 12 anaamka. Ukwenda kumtembelea saa 2 mpaka saa 3 ni vizuri, saa 4 mwache, kwa sababu ni mwili ule uko kwenye matatizo, unahitaji kupumzika zaidi. Kwa hiyo pia tuchunge nyakati za kwenda kuangalia wagonjwa.
Sio saa 6:30 unamwangalia mgonjwa, muda ule ni muda mgonjwa kulala. Saa 4 za usiku unamwangalia mgonjwa, hapana. Miongoni mwa adabu za kumtembelea mgonjwa ni kuangalia nyakati za kwenda kuangalia mgonjwa, japokuja haikuja dalili ya kuhusisha wakati maalum. Lakini je, saizi mgonjwa yuko macho? Naam, saizi yuko macho, nenda. Saizi mgonjwa kalala, tulia. Lakini jambo la tatu au faida ya tatu au adabu ya tatu ya kwenda kumzuru mgonjwa ni kuomba dua, addu'a lilmaridh. Mara nyingi tukifika kwa wagonjwa sisi tunakula story tu. Ujambo, pole sana, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Umemaliza, wamtolea machungwa wampa. Hapana, wewe umetoka nyumbani una maombezi ya malaika, malaika wanakuombea msamaha. Muda ule wewe ni mtu muhimu sana, muombee mgonjwa wako. Dua ndio silaha pekee, dua ndio dawa pekee yake. Asa huenda ukamwombea mgonjwa wako pale dua, Allah akaikubali akapona. Kadari ya vunjwa vunjwa na dua itakuwepo kweli kadari. Allah akakupanga wewe uvunjike mguu, lakini kutokana na madua unayopiga, maadhkari unayopiga, siku ile kweli utaanguka na pikipiki, lakini unaweza kuvunjika kidole. Ndio kazi ya dua. Kwa hiyo tunapokwenda kwa wagonjwa wetu tuhakikishe tunaomba dua. Wayambaghi an yad'u lilmaridhi bima thabata fi sunnati, yatakikana tunapofika kwa wagonjwa wetu, miongoni mwa adabu za wagonjwa ni kuombea dua ambayo imethibiti. Zipo dua nyingi nyingi nyingi, zimejaa nyingi, na zote Mtume kazisema, lakini almaruf na ile ambayo rahisi ni kusema la ba'sa tahur insha Allah. Useme hivi, mwambie mgonjwa la ba'sa tahur insha Allah. Hii ni adabu au ni taratibu za mgonjwa. Lakini pia unaweza kuomba shifa. Mtume alimwombea Saad shifa, alikuwa kumsalimia Mtume Saad bin Abi Waqas. Alipofika pale Mtume akasema Allahumma ishfi Saada, Allahumma ishfi Saada, Allahumma ishfi Saada, mara tatu. Imethibiti, haina shaka. Kwa hiyo na wewe unaweza ukanani ukamtaja jina lake yule mgonjwa wako, Allahumma ishfi Umar, Allahumma ishfi Umar, Allahumma ishfi Umar, kwa sababu kayafanya Mtume haya na sisi tutakiwa tuyafanye. Wagonjwa wetu watuombee dua, mashekhe. Tunakwenda kula story sana kwa wagonjwa. Wagonjwa wanahitaji dua, wako kwenye mitihani mizito. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mtaonjwa nyinyi kupitia mali zenu, mtaonjwa kupitia nafsi zenu. Miongoni mwa nafsi ni kupata maradhi. Kwa jambo la tatu au utaratibu wa tatu kwa mgonjwa ni kumwombea dua. Lakini pia jingine, wa yusihi bisabri wal ihtimali. Unapofika kwa mgonjwa, jitahidi sana kumuhusia yule mgonjwa awe na subra. Jitahidi sana. Yaani wewe kwa mgonjwa wako mara nyingi jitahidi afanye subra. Pale yupo kwenye mtihani mzito, muda wowote anaweza akakengeuka, akamwasi Mola wake, akamkufuru Mola wake kwa sababu ya mtihani aliopewa. Kwani hamjasikia wagonjwa nyie, mimi nimechoka sasa tu hii, basi Mwenyezi Mungu kama aweza na niue tu, yani amlazimisha Mwenyezi Mungu nini kazi yake. Huku ni kumwasi Allah. Zipo dua ambayo ni maalumu za kuomba kifo. Ikiwa hapana budi, utamwambia Allah, e Allah, ikiwa uhai wangu huu una kheri na mimi, basi nipe uhai. Lakini ikiwa kifo changu pia kina kheri na mimi, basi ya Rabbi nipe kifo. Dua hizi zimethibiti. Kwa hiyo sisi wazima tukifika kwa wagonjwa, kubwa ni kuwahusia masala ya subra na uvumilivu, watakwi ruhahu, pia kuitia nguvu roho yake, Bimaana kuipa nguvu. Mtume anasema idha dakhaltum ala almarid fanafasu lahu fil ajali, mkiingia kwa wagonjwa mpeni muda wa kuishi. Maana yake ni kwamba usiingie kwa mgonjwa kwenda kuzungumza kifo, kwamba maradhi haya bwana, kuna mtu kafa nayo juzi, maradhi hayo chukui muda. Usiseme maneno hayo, utamuua kweli yule mtu. Fulani kafa na maradhi haya, fulani kafa na maradhi haya, fulani, wamuhisabia mbele yake mgonjwa, na yeye mwana maradhi hayo. Jitahidini sana kwa wagonjwa. Maradhi haya bwana, mtu fulani kaugua kakaa nayo miaka zaidi ya 10 na wallahi hakufa, yupo mpaka leo. Fulani wakumbuka, tunaye mpaka leo, maradhi haya. Kwa hiyo ndugu yangu vumilia. Huu ndio usia unaotakiwa kufanywa kwa wale ambao watakuwa wamekwenda kuamkia wagonjwa. Japokuwa jambo hili la kumpa tumaini haliwezi kuzuia kadari ya Allah. Kikipangwa kifo kije kitakuja tu, la mahala la, hakina kizuizi. Lakini sisi wajibu wetu ni kuwafuata haya ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafunza. Lakini pia jingine ni alkalmatu tayyiba allati tutibu nafsahu, ni kuongea maneno mazuri kwa mgonjwa, maneno ambayo yanaweza yakatibu nafsi yake. Usifike kwa mgonjwa kuongea maneno ambayo yule mgonjwa atamnyong'onyesha, yule mgonjwa atamzidisha maradhi yake, yule mgonjwa atamtia unyonge maneno hayo. Ukifika kwa mgonjwa, kaongee maneno ya faraja, kaongee maneno ya kumpa nguvu mgonjwa, kaongee maneno ya kutibu maradhi ya mgonjwa kwa maneno yako wewe hapo. Tukifanya hivi tutakuwa tumefaidika sisi wenyewe na tumefaidisha wagonjwa wetu. Ndugu zangu, ibada ya kuamkia wagonjwa ni ibada muhimu sana. Tumeona hapa masahaba wa Mtume walivyoamkia masahaba wenzao. Tumemwona Mtume alikuwa anapotembelea masahaba na kwenda kuombea dua, kamtembelea Saadi Mtume, kamtembelea masahaba wengi, kawatembelea Mtume wakati wanaumwa. Na sisi na wana wazuoni wamekhtilifiana katika masala ya jambo hili. Wako waliosema kwenda kumwamkia mgonjwa ni wajibu, sio sunnatu muakkada. Wako waliosema ni sunnatu muakkada. Wako waliosema ni faradhul kifaya, kwa sababu mara nyingi katika hadithi za Mtume jambo hili imekuja katika amri. Mara nyingi imekuja katika amri. Kamkieni wagonjwa, lisheni vyakula, wasaidieni maskini. Haki ya Muislamu juu kwa Muislamu mwenzie ni tano, moja wapo kuna kumsalimia mgonjwa. Maana yake jambo likiwa ni haki, wewe ni wajibu kunifanyia mimi, sio na kuomba, ni haki yangu. Haki yaombwa? Haki haiombwi. Kwa hiyo mgonjwa anapokuwa mgonjwa, haki yake sisi wazima ni kwenda kufanyaje? Ni kwenda kumsalimia. Ndio maana baadhi ya mashekhe na wanazuoni wamefikia hatua kwamba kwenda kumsalimia mgonjwa ni wajibu. Wengine wakasema hapana, ni sunnatu muakkada. Wengine wakasema hapana, ni fardhu kifaya. Almuhimu yote kwa yote, ibada hii ni ibada mashekhe imeamwa sana hivi sasa na jamii ya Kiislamu. Lakini pia nitoe shaka kwamba labda inaweza kuja kwenye maswali huko. Subhanallah. Imamu, muda umefika. Basi inshallah niishie hapa.